Speaking of kuchoma, do you think the society will accept on that?
Okay. Mi unajua hii inafanyika kwa Islam na Hindus. But let me tell you, according to the Bible, wanasema wafu wataamushwa. Na wewe umechomwa. Unajua lazima tufuate Biblia. Kwa Biblia, like watu wa kitambo hakuna mtu alikuwa anachomwa. Juu kama Yesu angechomwa, like today is Good Friday. Sasa Yesu amechomwa leo na Monday tunaongoja afufuke. Sasa unajua, okay. Unajua vitu zingine lazima tu reason. According to the Bible hakuna mahali ilisema watu wachomwe. This is things ilikuja na watu.
But kwa hiyo Biblia imesema na mchanga itarudi kwa
Mchanga itarudi kwa mchanga. Haijasema moto itarudi kwa Sasa
Hiyo si moto. Jivu kwa jivu.
Jivu,
Jivu kwa jivu. Si imesema mchanga kwa mchanga, jivu kwa jivu.
Jivu kwa jivu. Lakini sasa mimi ninakuuliza swali. Wakati Yesu atakuja, zile sanduku zitafunguka. Mwili utarudishiwa mwili upya. Sasa ile soul yako itarudi kwa hiyo mwili, lakini ikiwa But sasa hii ilichomwa, itarudi kwa mwili gani?
mpya. Do you believe kwamba God ako na nguvu hadi ya kukutengenezea mwili mpya?
Atakutengenezea? Yeah, but sasa hii imechomwa. Unajua hiyo yako nitakuwa repaired to a new. Hiyo yako nitakuwa repaired to a new one.
So kumaanisha akikuja watu walichomwa
Wale walichomwa sasa already hao anaamka. Anaamka aje?
Ah, so kuchoma like
To me, okay, hata to me mimi sioni ikiwa good idea. Juu hata mimi nikifa siwezi taka nichomwe.
Now, so speaking of that, hutaki kuchoma. Saa hii Lang'ata wamesema ifungwe, imejaa. Si ndio?
Yeah.
So kuna watu wana ushago, tusidanganyane.
Mi nitakwambia kitu moja. Si ati watu wana ushago. Ni ile, for example, kuna watu ni mi najua like hapa Pipeline. Watu ni matajiri. Wakagera, for example, tutumie Wakagera. So Wakagera ni mtu tajiri sana, kuna manyumba. Lakini alinunua wapi? Lang'ata azikwe. But these people, they have lands. So mi hiyo mi sijaielewa mpaka wa leo.
So unaona vile maybe alibuy juu hakuwa na ushago ingine. I was like, mimi nitazikwa wapi?
No, but sasa like, uko na ghorofa hapa Pipeline.
Okay, so Tuweke, okay, huyo ni one of a million. Kuna orphan fulani amezaliwa tu area. Ajui ushago nini, amelelewa tu.
Kwa hiyo ni sawa.
So huyo mjango imefika kuzikwa. Na umesikia kaunti imesema hii imejaa. Si ndio? Tafuteni hata kama watu watakuwa nazikwa karibu na kaunti za nyumbani.
Which is inafaa kuwa hivyo.
So huyu mjango yeye amelelewa Nairobi, alijipata Nairobi. So
Huyo, okay, kesi ya huyo ni ngumu. Ni ngumu.
So hatufai kuchoma basi.
Okay, to my side hafai kuchomwa. Juu mi nimekuuliza tu swali simple.
Atafufukaje?
Kama Yesu sasa leo ni Good Friday. Today is on Friday, si ndio? Ni Good Friday ama ni Easter? Inaitwa Easter, Good Friday, si ndio? So Yesu leo amezikwa leo. Sunday tunangoja amu.
Amuke.
Na wewe ulichoma hiyo mwili. Yesu ataamka aje?
Sasa ataamuka kutoka kwa maji, kwa jivu.
Sasa no, do you know hii scale, hii mfupa ikishachomeka iko crushed. Itarudi tena namna gani?
Amesema your ways are not my ways and your thinking are not my thinking.
Hiyo we are over, okay, hiyo tuna overthink, but
Okay, so kwako wewe, like cremation is something
Wewe ushaisikia kuna Mluya amechomwa?
Sijasikia Mluya amechomwa.
Aya, Jaluo ni rare sana.
But Jaluo. Jaluo The MP of was it Kibera ama?
Nani? Okay, huyo ni akona zake. Because let me tell you, unaona Waluhya, Wacha Kikuyu hao wanaeleweka.
Pia Kikuyu.
Kikuyu wengi hata kama nimetumia Wakagema, anaitwa Wakagema. Huyu mwenye hii wakina Sonko. Si hiyo yake alinunua Lang'ata. Yeye alinunua space yake hiyo akasema ni hivyo. But kwa Luhya, turudi pale kwa mazishi. Unaona saa hizi ukiwa na mtoto na Mungu anisamee juu mimi, okay, mimi wakati nilikuwa mtoto, mtoto wangu wa kwanza alikufa 2007. Na that time mi sikuwa najua mtoto wangu alizikwa hapa Lang'ata. Kama unakumbuka 2007 wakati mke wangu wa kwanza alikufa.
Nilikuwa bado mdogo, nilikuwa hata chuo bado.
Yeah, 2007 ndio mtoto wangu wa kwanza alikufa na akazikwa hapa. That I was young. But in real sense ufai kuzika kama sisi Waluhya, ufai kuzika mtoto mmoja huku na mwingine huko.
Mtoto mwingine.
Huyo mwingine atakusumbua kuuliza mbona mimi ulinitupa.
Unaona? So kwa familia, like saizi nyinyi ni mandugu, unapata huyu mmoja umezika huko, ni kama for example saizi ukufe, hii mkono haionekani. Unajua kuzika kwako inakuwa ni ngumu. Juu hawezi zika half. Lazima kuzike full.
So watafanya aje ndio sasa kama
Lazima wajue watafute hii ingine itapatikana namna gani.
Na kama itapatikana?
Sasa hapo ndio kuna shida, lazima tambiko ifanyike. Lazima wafanye vitu mingi sana. Na huyu mtu hata ukizika atawasumbua. Unasikia kwa Luhya umekaa, unasikia mtu anakwambia, "Amka nani, nataka tuongee," na alizikwa. Anakuuliza, "Sasa nyinyi mliamua kunizika bila mguu yangu, nataka mguu yangu."
So akikwambia uamuke ulinizika bila mguu, ambie, "Wewe mguu iko wapi bwana?"
Ndio hiyo sasa. Hizi vitu ziko, by the way, kwa Luhya, don't take it. Okay, we are talking
Okay, Waluhya they have strong
belief na ni vitu ziko, na ni vitu ziko. Ni vitu ziko. Waluhya ukicheza na maiti itakusumbua. Itakusumbua. Ndugu yangu, tunaona vile tumekaa hivi. Utaona mtu amekuja na amekaa hapa. Na akwambia nimekuja.
Waluhya.
Ah? Juu for example saa hizi unaona marehemu, okay, unaona mtoto akiwa amekufiwa na mzazi. Huyu mtoto ushinde ukimpiga, aende kwa ile kaburi alie, utatandikwa usiku mpaka ushangae. Utatandikwa real. Utatandikwa viboko mbaya sana. So sisi Waluhya hatuchezei maiti. Kama kuna kitu hatuchezei ni maiti. Wachana nayo.
Si kama hizi zingine nachukulianga.
Wakikuyu unaweza fanya chochote, hata Wakikuyu unaweza hata sonaga Mkikuyu hata anaweza ua na kuja kaa hapo, lakini Mluhya auwe. Mluhya ati tuseme for example ati mtu amekufia kwa mkono wake hivi, huyo mtu atakuwa na stress. Lazima kwanza uende, tuseme saa hizi ulikuwa for example tuko na wewe hapa, bahati mbaya ukufe na tuko na wewe hapa. Do you know sifai kwenda kwa familia yangu? Lazima niende kwa kichaka mahali nikae kwanza, niletewe madawa, nifanyiwe nini, na nitumie muda kuja kuonana na mtu. But Kikuyu si ataua hapa na umuone amekaa pale anaendelea kukula. Lakini kwa Mluhya huwezi. Kwa Mluhya, Mjaluo na Kisii huwezi.
But kuna kesi hata zinaendelea, unapata Mluhya aliua msee na bado tu akakuwa tu normal.
Hakuna. Ndugu yangu, hakuna. Hakuna. Hiyo ni kama kusema ule mtu anachimbanga kaburi amepewa pesa na hiyo pesa ameenda kuingia nayo kwa nyumba. Haiwezekani.
Oh, so pia kuchimba kaburi.
Unaona kuchimba kaburi? Ule anachimba kaburi lazima achinjiwe kuku na apewe pesa. Hiyo pesa haruhusiwi kuingia nayo kwa nyumba. Ukiingia nayo kwa nyumba, wale watakula wote wanakufa.
Kwa Waluhya, that's Okay, is it Waluhya general ama ni kwa hii, Ama kwa hii nini?
Yeah. Luhya wote. Waluhya wote.
Kwa hii.
Waluhya wote, Bukusu, Maragoli, nini. Hiyo iko kwa Waluhya wote. Hata kama kuna Mluhya unajua, uliza. Ile pesa imechimba kaburi huwezi ingia nayo kwa nyumba. Ukiingia kwa nyumba umemaliza familia yako. Hiyo pesa inakuwaga ni ya kujisafisha. Enda, ingia kwa club, kunywa, nunulia watu, usiingie hata na shilingi, hata sumni isiingie kwa nyumba yako. Haiwezi.
Na unapewa hadi kuku.
Hadi kuku, na hiyo kuku ni wewe mnakulia hapo, unaona inachinjwa, juu lazima kuku ichinjwe kama mmechimba kaburi. Hiyo kuku mnakuliaga hapo kwa kaburi. Si ati uende ubebe ati mguu nimeenda kupelekea watoto. Unakulia hapo kwa kaburi. Ukishamaliza kulia hapo kwa kaburi, mnapewa kama 50 50 ama 200, si pesa mingi. Hiyo 200 mnaenda kwa kachang'aa mnakunywa. Imeisha hivyo. So kwa Waluhya si mahali pa kuchezea.
So umeenda kwa bar, mkakunywa, mkalipa hii pesa.
Yes.
So mwenye bar yeye hana shida akienda na hiyo pesa kwa nyumba?
Sasa unajua si yeye, imetoka kwa
Oh, kwa nyinyi sasa.
Yeye hana shida.
Na hii kuku lazima iwe black? Nimesikia ng'ambo.
Yeah, okay, hiyo sitasema juu sijui sana, lakini na ile tunajua lazima kuku ichinjwe. Lazima wapewe kuku. Juu unakumbuka wakati mimi mtoto wangu alienda, kama ulikuwa, I think ulikuwa.
Nilikuwa mtu, hiyo time nilikuwa chuo.
Unaona kina Evans walileta shida. Unajua Evans?
Eh.
Walileta shida wakasema lazima wapatiwe kuku ndio watoke.
Oh, hapa Lang'ata.
Wakati tumetoka Wakati tulitoka hapa, walikataa kwenda. Ilibidi sasa, si unajua mimi wakati huo sikuwa najua, ilibidi tutafute kuku haraka haraka inunuliwe wapatiwe, na wapatiwe na pesa. Huwezi toka tu. Ati sasa hii unajua okay, kwa Kikuyu unaonanga mnaenda mnachimba, hamna neno, lakini kwa Luhya iko na mambo mingi sana. Huwezi toka tu from nowhere.
Oh. Hiyo belief tofauti. But pia kwa Kikuyu unaonanga they are selected ones. Ni vile sijapata ule mzee anaweza nielezea the way vizuri. But nilikuwa naona pia si wote.
Huwa wanachimba.
Si wote. Si wote. Lazima kuna wale tu selected.
Lakini kuna kitu moja huwa nashangaa sana na Wakikuyu wale wanachimbanga sana sana pale. Wanakuanga walevi.
Hata kwa Luhya. Wacha nikwambie, huwezi enda kuchimba kaburi ukiwa normal.
Na juu ya nini?
Huwezi, okay, wewe sasa saa hizi uambiwe shika jembe anza kuchimba.
Mimi nitachimba.
Ndugu yangu, you are talking tu, unaongea.
Mimi nitachimba.
Unajua unasema it's easy to speak than to do it.
Okay, from me pale nimetoka hiyo haimaanishi kitu. So niko like, mimi nitachimba.
Oh, it's okay. So huku hawa watu lazima wapewe bangi, lazima wapewe pombe, wanachimba wakikunywa.
Huko sasa in Kakamega.
In Western. Western and Trans Nzoia. Unajua Waluhya, kuna Waluhya wa Trans Nzoia na kuna Waluhya wa nini, wa Western. So mimi si wa Western.
Wewe ni wa...
Mimi ni wa Trans Nzoia.
Oh, okay.
Sisi ni wa Sabaot.
Oh, okay. So au lazima tu kwanza utengeneze ukiwa una...
Umepiga vitu yako mzuri, unagonga hiyo nini hapo.
So
huwezi chukua tu ati mtu tu ako hivi normal tu na lazima mko na vitu yenu hapa mnakata mkipiga story mkigonga.
Na is it usiku ama?
Yeah, na hiyo
kuamkia, like the following day now kuamkia.
Yeah. Juu unajua sasa, unajua okay, mwili kwa Luhya, mwili inakuja inalala leo. Wakati mwili imefika tu hivi ndio kaburi inaanza kuchimbwa. Huwezi chimba kaburi kabla mwili haijafika. Mwili ikifika hiyo usiku sasa, kaburi inachimbwa, asubuhi akiamkia ni misa, by saa 6, saa 8 hapo mmezika.
Kuna incident ulisema hapa kwanza hapa nyuma ati mwanamke lazima mtazunguka, itazunguka ile kaburi akirusharusha miguu nini nini, si ndio?
Yeah.
Inheritance bado inakuanga ama?
Pardon?
Inheritance ya mwanamke ile, like sasa brother, bibi yake anaweza chukuliwa na huyo brother mwingine.
Kwa Luhya, wakati tu mzee amekufa hivi, immediately clan inachaguanga mtu wa kuinherit hiyo familia. Lazima. Wanamuitaga chairman wa hiyo boma.
Chairman wa hiyo boma.
Lazima.
Sasa
hata mimi wakati mzee alikufa tu hivi, yule sasa kwa boma huko, ule mama ako. Unajua sasa si mamangu ako hapo, ni mama mwingine ako hapo. Ule mama ako hapo, immediately alichaguliwa chairman. Na huyo chairman ndio kusema yeye ndio anachunga kila kitu. Na unajua kuchunga, unachunga mpaka bibi. Ukiamua unachunga ile boma, ni huyo bibi unachunga.
Na huyu sasa, ilijulikana kwamba huyu mwanamke alikuwa anatoka nje. Sasa vile miguu sasa
Usiporusha miguu si watajua.
So mzee alikuwa amelalishwa, baada ya kulalishwa na kichwa akiangalia mlango, aliwekwa na nini. So huyo bado ata inherit.
Sasa huyo wakati chairman, unajua ndio wakati nilikwambia familia inakuaga mali inakuangalia. Vile unarusha miguu, vile unafanya, najua huyu mtu alikuwa na, sasa kama wewe ulikuwa ni mtu wa kutoka nje, wakati wataweka huyo chairman, huyo chairman sasa ndiye atacontrol hiyo mali na utaichukua vile unafikiria. Lakini ukipata ulikuwa mtu mzuri, pia mali unaachiwa. Lakini kama ulikuwa mtu hivi hivi, hata shilingi hutapata.
Wewe mwanamke unaambiwa uende.
Wewe ni watoto wetu tunachukua, lakini wewe tembea na Mungu.
Wow.
That's why unaona nimekwambia wanaangaliaga. Wanaangalia kichwa iko wapi, wanaangalia huyu mtu anazunguka aje, anarusha miguu namna gani. Hapo sasa wakati watakuchagulia chairman wa hiyo boma, huyo chairman atapewa instruction, huyu kwanza hata ndiye alikuwa anataka mtoto wetu akufe. Hii mali isiende. Hii mali ibaki wapi?
Ibaki hapa hapa
kwa watoto.
Wow, that's good.